Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 12 ya msimu wa tatu wa simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri, huu ukiwa ni msimu wa tatu. Katika sehemu tuliokuwa tumepita, tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Dominic alikuwa anafanya maongezi pamoja na Jenerali Patrick kule Rwanda. Alikuwa anafanya maongezi na Mathayo Murumbi ambapo alikuwa anawapa taarifa nyingi sana. Hizi taarifa zinashangaza sana. Hii ni baada ya kupewa taarifa kwamba Jenerali Gasana alikuwa anaenda kujiunga na jamii ya siri ya Red Mambas. Hizi taarifa zinashangaza sana. Ni mara ya kwanza tunasikia kuhusu huyo Robert Park kuwa yuko hapa Rwanda. Hata Omaro ni mwenyewe ambaye anasema kwamba yuko hapa Rwanda, haijulikani yuko sehemu gani. Hakuna ambaye aliwahi kumuona hapa Rwanda, akasema Dr. Dominic. Hiyo ni siri ya Jenerali Gasana peke yake. Yeye ndo ambaye anafahamu mahali walipo watu hao wawili. Moja ya malengo ya kuanzishwa kwa Red Mambas ni kwa ajili ya kuweza kuwasaka watu hao wawili ambao wanaaminika wako hapa Rwanda. Zimetengenezwa sababu kadha wa kadha na serikali ya Tanzania ili kukutokee vita kati ya Tanzania na Rwanda, lengo likiwa ni kumtoa madarakani Rais Gasana. Kwa kama jipeleka yeye mwenyewe hawezi kabisa kumkataa, lazima watampokea kwa mikono miwili, akasema Mathayo. Mathayo, unahisi kwamba nini kitatokea kama Gasana atakapojiunga na Red Mambas? Dr. Dominic akauliza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu hii hapa ya 12 ya msimu wa tatu wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Mtunzi wa simulizi ni Patrick Sike na simuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza mambo mengi zaidi katika simulizi hii. Sifahamu nini ambacho kitatokea, lakini uhakika mkubwa nilionao ni kwamba Gasana amejiunga na Red Mambas ili aweze kupata nguvu ya kuweza kumlinda asiweze kutoka madarakani. Kwa kujiunga na Red Mambas tayari ni mtoto mzuri kwa Marekani, hivyo maadui wa Gasana ni maadui pia wa Marekani. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha. Nimekuelewa Mathayo. Tumekalia kuti kavu. Sasa nimeelewa kwa nini alituomba tumpe siku 3 ndipo aweze kuondoka madarakani, alisema Dr. Dominic. Ameomba siku 3? Mathayo akauliza. Ndio. Alituita akatubembeleza kwamba atatufanyia jambo lolote lile ili tuachane kabisa na swala lile la kumkataza kujiuzuru, lakini tuliendelea kushikilia msimamo wetu kuwa lazima aondoke madarakani. Baada ya kuona hatubadiliki, alituomba tumpe siku 3 tu ili aweze kufanya maandalizi ya kuachia ofisi. Tulikubali. Mlifanya kosa kubwa sana, alisema Mathayo. Muda huo wa siku 2 anataka kuutumia ili kuweza kukamilisha taratibu za kuweza kujiunga na Red Mambas. Zipo taratibu za kujiunga na jamii ya asili, hivyo atazitumia siku hizo 3 kikamilifu kabisa kukamilisha mambo yake, akasema Mathayo. Alafu nini ambacho kitafuata? Akauliza Dr. Dominic akionekana kuwa na wasiwasi. Kitakachofuata baada ya kuingia Red Mambas, atakuwa na nguvu ya kuweza kuwashughulikia wabaya wake, na hapa wabaya wake wa kwanza kabisa ni wale ambao wamemsababishia hadi akaamua kujiunga Red Mambas, alisema Mathayo. Ukimya ukatawala. Mathayo, unashauri tufanye nini? Tumuue Gasana? Nielekeze jeshi lifanye mapinduzi? Akauliza Jenerali Patrick. Mmekwisha chelewa kufanya hayo mambo. Red Mambas wana nguvu sana. Unaweza ukaelekeza jeshi lifanye mapinduzi na wakakugomea kabisa kufanya hivyo. Kuna kitu kimoja tu ambacho kinaweza kufanywa ili kuweza kumaliza Gasana. Tuelekeze tafadhali, alisema Dr. Dominic. Hapa Kigali nilifuata kitabu ambacho Red Mambas wanakitumia. Ni kitabu cha maajabu makubwa na ndicho pekee kina nguvu ya kuweza kuwateketeza wale wote wenye pete za Red Mambas kidoleni. Kama Gasana atakuwa ni miongoni mwao basi na atateketea. Una uhakika Mathayo? Akauliza Dr. Dominic. Kama si ushenzi ambao kama nifanyia Gasana hivi sasa Red Mambas wangelikuwa wameshateketea wote. Lakini tamaa zake zimenifanya nishindwe kabisa kuimaliza misheni hii. Unacho hicho kitabu? Akauliza General Patrick. Ninafahamu mahali kilipo. Ombi langu kwenu mnisaidie niweze kurejea Dar es Salaam. Nilikuja Kigali kwa asili kwa sababu natafuta Dar es Salaam, hivyo ninataka kurejea Dar es Salaam pia kwa siri pia. Nahitaji usafiri wa helikopta, alisema Mathayo. Mathayo, usafiri wa kukurejesha Tanzania usiwe na shaka nao. Lini unataka kurejea Tanzania? Aliuliza General Patrick. Usiku wa leo. Leo hii mbona hali yako na haionekani kikuruhusu kabisa kushiriki katika misheni yote ile? Alishangaa Dr. Dominic. Hii ni hali ya kawaida sana, nimeizoea. Haya ndio maisha yangu mimi. Tafadhali nataka kumaliza Gasana kabla hajafanya chochote kile kibaya kwenu, akasema Mathayo. Jenerali Patrick Akayesu na Dr. Dominic walipokea ombi la Mathayo na kuanza kushughulikia mara moja suala la helikopta itakayomuondoa Mathayo Kigali kumrejesha Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Tanzania. Katika chumba kilichokuwa na mwangaza hafifu uliokuwa unatoka katika mishumaa minne, Jenerali Nyamange Mkulu akiwa na Rais wa Rwanda Jenerali Theoneste Gasana walikuwa wametulia kimya ndani ya chumba hicho wakisubiri taratibu za kumuingiza rasmi Jenerali Gasana ndani ya Red Mambas zianze. Jenerali Nyamange na Gasana wote walikuwa wamevaa majoho mekundu. Tangu walipokuwa wamefika mahala pale, Rais Gasana alionekanika kuwa na wasiwasi mkubwa sana kutokana na eneo lenyewe kuwa la kutisha sana. Ilisikika milio ya vitu vya kutisha, lakini akina Nyamange hawakuwa na hofu yoyote ile, walikusha izoea ile hali. Mlango wa kile chumba ulifunguliwa, wakawa wameingia wazee wawili wenye ndevu zilizokuwa zimejaa mvi. Wote walikuwa wamevaa majoho mekundu, waliketi vitini. Tafadhali taja jina lako kamili, akasema mmoja kati ya wale wazee, na Jenerali Gasana akataja jina lake likaandikwa katika kitabu walichokuwa nacho wale wazee. Akaulizwa maswali kadhaa kuhusiana na familia yake kama ilivyo kawaida kwa mtu yoyote anayejiunga na Red Mambas kwa mara ya kwanza. Baada ya kumaliza kuchukua taarifa zake za awali, Jenerali Gasana akatakiwa kusaini kuwa taarifa zile alizotoa ni za kweli na kitabu kikafungwa. Karibu sana Theoneste Gasana. Hapa ni hekalu kuu la Red Mambas na hapa ndipo tunapomwabudia Red Mamba mkuu, kiongozi wetu. Hapa tu utapata taarifa zote kuhusiana na Red Mambas. Hii ni jamii ya siri kama zilivyo jamii zingine za siri. Malengo yetu ni kuwapa nguvu na uwezo mkubwa wa wafuasi wake. Nguvu zinazoongelewa hapa ni nguvu za kiuchumi, pia ni nguvu za kufanya mambo ambayo wengine hawezi kuyafanya. Red Mambas inajumuisha watu wa kada mbalimbali, lakini zaidi zaidi sana tunawalenga wale watu maarufu wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Utafahamu mambo mengi zaidi pale utakapokuwa umejiunga rasmi. Unaweza ukauliza swali kwamba ukijiunga na Red Mambas unakuwa na nguvu kiuchumi na nguvu ya kufanya mambo yasiyo kawaida. Je, Red Mambas wanafaidika na nini? Unachotakiwa kufahamu ni kuwa hapa yanafanyika mabadilishano. Alinyamaza yule mzee akamkazia macho Jenerali Gasana. Narudia tena kwamba hapa yanafanyika mabadilishano. Unaweza ukauliza swali, mabadilishano gani ambayo yanafanyika hapa? Mabadilishano yanafanyika hapa, tunakupa utajiri wa nguvu na mali, wewe unatupa roho yako. Alinyamaza yule mzee akaendelea kumkazia macho Gasana ambaye alikuwa akihitaji kutokuonesha mshtuko aliokuwa ameupata. Unatuzia roho yako. Akarudia tena yule mzee. Red Mamba mkuu ambaye utakabidhiwa kwake baadaye kidogo hapa, anakupa wewe kila unachokihitaji: fedha, utajiri mkubwa sana, madaraka, nguvu kubwa ya kufanya chochote kile. Wewe unachompa kama shukrani ya kukufanyia haya yote ni kumwambia tu kwamba unamkabidhi roho yako. Unampa mamlaka akuongoze katika maisha yako yote hapa duniani. Na kuhakikishia kwamba hautajutia uamuzi wako huo wa kujiunga na Red Mambas. Utapata kila unachokitaka katika maisha yako ya hapa duniani. Utakuwa na utajiri mkubwa sana, na kwa wewe mwanasiasa utakuwa na nguvu kubwa ya kisiasa. Utakachokishika kitang'aa kama dhahabu. Utapendwa na kila mtu, na zaidi ya yote utakuwa na nguvu za kimalaika. Utawamaliza maadui zako wote. Labda utueleze nini hasa sababu iliyokufanya mpaka utaki kujiunga na Red Mambas? Akauliza yule mzee. Jenerali Gasana alimeza mate akarainisha koo alafu akasema, sababu kubwa hasa iliyonifanya mimi nitake kujiunga na nyinyi ni kupambana na maadui zangu. Wamefahamu siri zangu na watumia kigezo hicho kunitaka nijiuzuru nafasi yangu ya urais ili wasifikishe siri zangu kwa wananchi. Nataka niwe na nguvu ya kuweza kuwamaliza maadui zangu kimya kimya bila kutumia risasi, alisema Rais Gasana. Vizuri sana, hilo ni jambo dogo sana kwa Red Mambas. Hao wote utakuwa na nguvu ya kuweza kuwamaliza mara tu baada ya kukamilisha taratibu zote za kupewa nguvu. Imekuwa ni bahati kwa kwamba atakayekaribisha ndani ya Red Mambas ni mkuu wa jamii ya siri. Haonekani na hautamuona ila utaisikia sauti yake, alisema mzee yule. Taratibu za kumkaribisha Gasana zilianza rasmi. Kigali, Rwanda. Maandalizi ya Mateo Mulumbi kuondoka Kigali yalikamilika. Gari la mkuu wa majeshi Jenerali Patrick Akayesu aliwasili katika kiwanja cha ndege cha kijeshi iliko helikopta ambayo itawasafirisha Matayo na Agai kutoka Kigali kurejea Dar es Salaam. Safari ya helikopta ile kuelekea Tanzania ilikuwa ni asiri sana. Wa kwanza kushuka garini alikuwa ni mlinzi wa mkuu wa majeshi, akamfungulia mlango mkuu wake akashuka Jenerali Patrick. Katika gari la nyuma akashuka waziri wa ulinzi Dr. Dominic. Hakuwa peke yake, alikuwa ameambatana na Matayo Mulumbi na Agai Sempa. Mkuu wa majeshi aliwaongoza kuelekea mahala ilikokuwa helikopta ambayo ilikuwa inawasubiri. Matayo Mulumbi, tumezungumza mengi, hatupaswi kabisa kuendelea kupoteza muda. Helikopta hii hapa itawafikisha Dar es Salaam.
Na kusisitiza kijana wangu, hakikisha kwa namna yoyote ile unawamaliza Red Mambas. Gasana hapaswi kurejea tena hapa Rwanda, alisisitiza Jenerali Patrick. Jenerali Patrick, nawashukuru sana wewe na waziri wa ulinzi kwa ushujaa wenu. Bila ninyi hivi sasa yawezekana bado ningelikuwa nashikiliwa na Gasana. Nawaahidi mimi na wenzangu tunakwenda kuwamaliza Red Mambas. Sitaki kusema mengi kwa sasa, ila majibu mtayapata, alisema Matayo. Akaagana na wale viongozi wakaelekea katika helikopta, wakaingia, mlango ukafungwa na bila kupoteza muda helikopta ikapaa kuelekea Dar es Salaam. Hagai, asanteni sana kwa yote. Siamini kama kweli narejea tena nyumbani, alisema Matayo helikopta ikiwa iko angani. Matayo, samahani kama nitakukwaza, ila nataka kufahamu. Tunarejea Dar es Salaam mikono mitupu. Kitabu kiko wapi? Akauliza Hagai. Usihofu Hagai, kitabu kipo salama. Tuna safari ndefu, tujitahidi sana kupumzika. Tutakapokuwa tumetoka Dar es Salaam hakutakuwa na kupumzika tena, alisema Matayo. Nina hasira sana na Rais Gasana, yule ndiye chanzo cha haya yote yaliyotokea. Mpaka sasa hivi yawezekana tayari misheni ya kuweza kuwamaliza Red Mambas ingelikuwa imekwisha kamilika, lakini kwa tamaa zake mpaka sasa hivi bado misheni haijakamilika. Sifahamu kitu gani ambacho kilikuwa kimemwingia Gasana hadi akaingiwa na tamaa ile ya ghafla sana. Judith naye aliingia katika mkumbo huo wa tamaa. Wote hao wawili wamejikuta wakiwa katika misukosuko mikubwa sana. Walikuwa ni marafiki wakubwa, lakini wakageuka wakawa maadui wakubwa sana. Kwa ajili ya tamaa yake Judith ameweka familia yake katika mateso makubwa. Kama itoshi, imemlazimu kukimbia hadi nchi yake anayoipenda na kwenda kuishi ugenini. Haya ni malipo ya usaliti. Gasana naye anaelekea katika mikono ya Red Mambas. Amepotea, kwani huko alikoenda hata kuwa salama, anakwenda kuuza roho yake. Na hasira naye sana kwa ukatili mkubwa ambao alionifanyia na anaowafanyia watu wake wa Rwanda. Kitendo cha kuua raia wake kwa hewa ya sumu hakikubaliki kabisa na anastahili adhabu kali sana. Huko aliko ajiandae na aombe asikutane na mimi tena uso kwa uso, aliwaza Matayo, alafu akamgeukia Agai. Agai, katika maisha yangu na katika kazi zangu napenda sana kuishi na watu wa kweli ambao hawatasita kunieleza ukweli hata kama utaniumiza, alisema Matayo na kumshtua Agai. Nilikuuliza mlivyoweza kuipata simu ya Gasana, lakini ukanidanganya kwamba mlitumia program aliyokuwa amewapa Ruby. Nilijua unanidanganya, kwani nafahamu mtu anapokuwa anadanganya. Sijapenda tabia ya kutosema ukweli, alisema Matayo. Agai bado alikuwa kimya. Matayo akaendelea, ninamfahamu Peniela, amewahi kuwa mke wangu mimi. Namfahamu vyema kuliko mtu mwingine yote yule. Peniela ni bingwa wa kutafuta taarifa. Kama ukihitaji taarifa yoyote kutoka kwa mtu yoyote yule, ukimtumia Peniela utaipata tu. Alifundishwa hivyo na timu SC41. Alifundishwa kuutumia mwili wake katika kutafuta taarifa muhimu, hivyo njia yake kubwa ya kuweza kupata taarifa ni kutumia mwili wake. Ninafahamu lazima Peniela alitumia mwili wake kumrubuni Gasana hadi mkaweza kuipata simu yake, alisema Matayo na kugeuza shingo yake upande wa pili. Agai alivuta pumzi ndefu alafu akasema, Matayo, utanisamehe sana, ni kweli nilidanganya, akasema Agai. Akanyamaza. Matayo akamtazama. Ni kweli nilivyosema, Peniela alitumia njia hiyo uliyokuwa umesema na ndipo tukaweza kuipata ile simu ya Rais Gasana. Matayo, sikueleza ukweli kwa kuwa nilikuwa na makubaliano na Peniela ya kuificha siri hiyo. Hakutaka mtu mwingine yote aweze kufahamu, hasa wewe, kwa kuogopa kukuumiza wewe, alisema Agai. Kilipita kimya kifupi, alafu Matayo akasema, wakati mwingine usirudie kusema uongo. Nafahamu pale mtu anaponidanganya. Jifunze kusema ukweli hata kama utamuumiza yule ambaye unayemwambia kuliko kusema uongo ili kuweza kumfurahisha. Tupumzike sasa, tuna kazi kubwa sana inatusubiri huko Dar es Salaam, akasema Matayo. Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wafuasi wa jamii ya siri ya Red Mambas kuisikia sauti ya kiongozi wao mkuu ambaye alikuwepo usiku ule katika hekalu lile la Red Mambas wakati wa kumkaribisha Jenerali Gasana katika jamii hiyo. Shughuli ya kumkaribisha rasmi Gasana ilimalizika. Alivishwa pete kidoleni, ishara ya kuwa tayari alikuwa ni mwanachama mpya wa Red Mambas. Kila kitu kilipokamilika, kilichofuata ilikuwa ni hotuba ya mkuu wa Red Mambas. Hawakumuona, lakini waliweza kukiona kivuli chake na kusikia sauti yake. Na wasalimu nyote katika jina la Red Mamba mkuu. Nimekuja leo kwa mara ya kwanza kushuhudia ukaribisho wa mwenzetu ambaye amejiunga na sisi muda mfupi uliopita. Si kawaida yangu mimi kuhudhuria pale mwanachama mpya anapokuwa amekaribishwa, lakini leo nimefika kwa dhumuni moja tu la kuzungumza na ninyi. Kuna mambo makubwa mawili ambayo nataka kuyazungumza na ninyi usiku wa leo. Jambo la kwanza ni uvunaji wa wafuasi wapya. Bado hamjafanya vizuri katika upande huo na hata viongozi wenu nimewaambia jambo hilo. Nahitaji kuona jamii hii ya Red Mambas inatanuka na kuwafikia watu wengi zaidi.
Nataka kuona watu wengi wakiwa wanafaidika na Red Mambas. Hakuna kiwango cha mwisho cha wafuasi. Hata kama nchi nzima ya Tanzania watakuwa ni wafuasi wa Red Mambas, hakuna tatizo. Ndani ya jamii yetu kuna watu wengi maarufu wenye majina na ushawishi mkubwa katika jamii. Nataka mtumie majina yenu na ushawishi wenu kuhakikisha kwamba mnavuna mamia ya wafuasi. Nataka wafuasi milioni 5 ndani ya mwezi mmoja huu. Tangazeni mafanikio yenu mliyoyapata. Tumieni pesa bila kujiuliza mara mbili mbili, kwani kadri utakavyokuwa unatumia ndivyo zitakavyokuwa zinaongezeka. Ishini maisha ya anasa kubwa. Vaeni dhahabu na vitu vya thamani kila siku. Nataka muwavute watu wengi wavutike kujiunga na Red Mambas. Wakiona namna mnavyokuwa mnatumia pesa bila kuwaza, wakiona namna mnavyokuwa mnaheshimika na kutukuzwa katika jamii, lazima wengi watavutika. Wanamuziki wakubwa, andaeni matamasha makubwa ya muziki bure. Katika matamasha ya muziki nataka mjitape kwa utajiri wenu. Rusheni mabunda ya noti kwa mashabiki zenu, alafu kila mmoja katika tamasha lake lazima aseme maneno haya: I sold my soul to the devil. Ukimaanisha kwamba nimeuza roho yangu kwa shetani. Ni maneno 7 tu, lakini lazima uyatamke. Tafuta namna yoyote ile na uyatamke maneno hayo. Waeleze watu kuwa utajiri wako wote umepatikana baada ya wewe kuuza roho yako. Nataka msemo huu utawale vinywa vyenu. Wale wote watakao wafuata na kutaka kujiunga na Red Mambas, mtawasaidia tafadhali. Mtakaponifurahisha na kuleta wafuasi wengi, basi nitajionyesha kwenu, lakini kwa sasa hivi siwezi kujionyesha kwenu kwa kuwa hamjafanya vizuri. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Nahitaji watu milioni 5 tu kati ya hao. Naamini mmenielewa. Jambo la pili, kuna mtu ambaye nataka mnisaidie katika kumtafuta. Viongozi wenu hapa watawapa picha yake, naamini kwamba wengi wenu humu ndani mtakuwa mnamfahamu. Mtu huyo ana kitu muhimu sana mali ya Red Mamba. Sitaki kusema ni kitu gani, lakini ni kitu muhimu sana. Hivyo basi, nataka kila mmoja ashiriki katika zoezi la kumsaka. Tumieni picha yake, msakeni kokote kule aliko. Atakayejua mahala aliko basi atoe taarifa kwa vyombo vya dola ili mtu huyo aweze kukamatwa mara moja. Kwa usiku wa leo ni hayo machache ambayo nimekuja kuzungumza na ninyi. Nitakuja tena siku nyingine, asanteni. Kiongozi mkuu wa Red Mambas alimaliza kutoa hotuba yake fupi. Mara tu alipomaliza, Jenerali Gasana alifuatwa na kuchukuliwa akapelekwa katika chumba chenye mwanga hafifu uliotokana na cheche za moto zilizokuwa zinatoka katika sanamu ambayo ilikuwa iko mle chumbani. Zilikamilishwa taratibu za mwisho, na baada ya taratibu zote kukamilika, Rais Theoneste Gasana na mwenyeji wake waliondoka kurejea Ikulu. Gasana jasho lilikuwa linamtiririka kwa mambo aliyokuwa ameyashuhudia. Alijihisi ni mtu wa tofauti sana na vile alivyokuwa awali. Jenerali Nyamange na Gasana walirejea Ikulu. Jenerali Nyamange aliwasiliana na balozi wa Marekani akamtaka afike Ikulu usiku ule ili wafanye mazungumzo rasmi na Jenerali Gasana. Wakati wakiwa wanamsubiri balozi Nyamange, alimkaribisha mgeni wake katika chakula cha usiku. Walikula huku wakiwa wanazungumza mambo mengi, na walipomaliza walikwenda katika chumba cha mapumziko. Balozi wa Marekani nchini Tanzania aliwasili akaongozwa moja kwa moja kuelekea mahali walikokuwa Jenerali Nyamange na Gasana. Nyamange aliwachukua Gasana na balozi wakaelekea katika chumba cha mazungumzo ya siri. Samahani sana kwa kuchelewa, alisema balozi. Usijali balozi, karibu sana, alisema Jenerali Nyamange. Mheshimiwa balozi, huyu ni rais wa Rwanda Jenerali Theoneste Gasana. Ni mgeni wangu kwa siku ya leo na amekuja hapa kwa sababu maalum, alisema Jenerali Nyamange, halafu akamgeukia Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, huyu hapa ni balozi wa Marekani hapa nchini, alisema Jenerali Nyamange. Alifanya utambulisho, Rais Gasana na balozi wakasalimiana. Mheshimiwa balozi, nimekuita hapa ushiriki katika mazungumzo haya muhimu sana ukimwakilisha rais wa Marekani. Kabla ya yote nataka nikupe taarifa fupi kwamba Rais Theoneste Gasana sasa ni mfuasi mpya wa Red Mambas. Amejiunga na jamii hiyo usiku huu hapa, hivyo ni mwenzetu huyu, alisema Jenerali Nyamange, na Gasana akamuonesha balozi pete yake kidoleni. Hongera sana Mheshimiwa Rais, akasema balozi. Mheshimiwa Rais Gasana, kwa upande wetu nimetimiza makubaliano yetu. Tayari umeshajiunga na Red Mambas, hivyo ni wakati wetu sisi kuweza kufahamu yale mambo ambayo uliahidi utatueleza pindi utakapokuwa umejiunga na Red Mambas. Karibu, uwanja ni wako, tueleze kila kitu tafadhali, alisema Jenerali Nyamange. Nadhani tuanzie na Marwan Shakur na Robert Park. Tunataka kufahamu mahali waliko hao watu wawili, alisema balozi wa Marekani. Nitaeleza kila kitu msihofu, alisema Jenerali Gasana, akanyamaza kidogo alafu akasema, nitaanza na Operation Tel Aviv 4, alisema na kunyamaza tena.
Kwa muda mrefu serikali ya Israel walihitaji sana kupata teknolojia ya kutengeneza silaha mbalimbali za kisasa kutoka kwa Robert Park, lakini haikuwezekana. Ndipo walipokuja na mpango wa kuweza kumtumia Marwan Shakur akitokea katika mtandao wa kigaidi, akajenga urafiki na Robert na makubaliano yakafanywa ili aweze kuwauzia teknolojia ya kutengeneza silaha. Mpango wa mashirikiano kati ya Robert Park na Marwan Shakur ulivujishwa makusudi kabisa kwa makachero wa Marekani. Baada ya kuzipata taarifa hizo, serikali ya Marekani walianza kumfuatilia Robert, na ndipo aliposhauriwa kutoroka nchi yake yeye na Marwan, na ikatangazwa kwamba walikuwa wamekimbilia Rwanda. Ukweli ni kwamba Marwan na Robert Park hawakuwahi kabisa kufika Rwanda, bali nitangaza vile kuwahadaa tu Marekani ili wajielekeze kumsaka Marwan nchini Rwanda. Mimi na nchi yangu tulitumika tu katika mpango ule, lakini haukuwa na ukweli wowote ule. Mpango ule ulikuwa ni wa serikali ya Israeli, alisema Jenerali Gasana. Israeli? Jenerali Nyamange na balozi wa Marekani walishtuka sana. Ndio, ule ulikuwa ni mpango wa serikali ya Israeli. Marwan Shakuru na Robert Park hawakuwahi kabisa kufika Rwanda, wako nchini Israeli. Rwanda inatumika tu ya kuweza kuiadaa dunia na hasa Marekani kwamba Marwan amepewa hifadhi nchini humo. Tuna makubaliano maalumu na Israeli. Tumefanya walivyotaka, yani kudai kwamba Marwan Shakuru yuko Rwanda na wao wametusaidia katika nyanja mbalimbali za kukuza uchumi wetu. Wametusaidia kujenga viwanda mbalimbali hasa vya silaha, na kwa sasa hivi sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa silaha barani Afrika. Mnaweza mkajiuliza, je, Israel inafaidika nini kwa mambo haya yote wanaokuwa wanafanya nchini Rwanda? Je, ni kwa ajili ya sisi tu kudai kuwa Marwan Shakuru yuko nchini kwetu? Jibu ni kwamba kuna mambo ambayo wanafaidika nayo, na kubwa ni ujenzi wa viwanda vya siri vya kutengeneza silaha kali sana za maangamizi. Kuna kiwanda cha siri cha kutengeneza hewa ya sumu ambacho kimelipuka usiku wa kuamkia siku ya jana. Vile vile kuna kiwanda cha siri cha kutengeneza makombora hatari kabisa yatakayowekwa hiyo hewa ya sumu ambacho kinaendelea kujengwa. Rais Gasana nyamaza tena kidogo, alafu akaendelea. Kuna jambo ambalo naamini kabisa hamlifahamu hadi sasa hivi. Marwan Shakuru ni jasusi wa Israeli. Anafanya kazi na shirika la ujasusi la Israeli Mossad. Rudia tena tafadhali, alisema balozi, hakuamini masikio yake. Nasema hivi, Marwan Shakuru sio gaidi kama anavyojulikana, yule ni jasusi wa Israeli ambaye wamekuwa wakimtumia katika kupata taarifa mbalimbali za mipango ya magaidi, alisema Jenerali Gasana. Gasana, hayo mambo unayoyaeleza ni ya kweli? Una uhakika nayo? Akauliza Jenerali Nyamange Mkuru. Kila ninachokuwa nawaeleza hapa ni kitu cha kweli kabisa. Haya sio mambo ya kubuni, akasema Jenerali Gasana. Nataka mfahamu kwamba Marwan Shakuru na Robert Park hawako nchini Rwanda. Wote wawili wana maisha mazuri sana huko nchini Israeli. Wako Israeli? Akauliza balozi. Ndio, akajibu Rais Gasana. Jenerali Nyamange na balozi wa Marekani wakatazamana. Gasana hakuwajali, akaendelea. Alikuwa rais wa Tanzania Dr. Mark Sasile alikuwa ni rafiki yangu mno. Mipango yote iliyopangwa na Marekani kuhusu mimi na Rwanda wakitumia mgongo wa Red Mambas alinieleza. Niliwajulisha Israeli kuhusiana na mipango ile, na ndipo ilipozaliwa Operation Tel Aviv 4. Hiyo operation ilifadhiliwa na Israeli. Lengo lake kuu ilikuwa ni kuharibu Red Mambas ambao Marekani wanaitumia kuweza kufanikisha mipango yao hasa ya kutaka kuniondoa mimi madarakani. Liliundwa shirika dogo la ujasusi la siri na majasusi hao wote walitoka Rwanda. Dhumuni la kuanzisha kwa shirika hilo la siri la ujasusi ilikuwa ni kukusanya taarifa kuhusu Red Mambas na kutafuta namna ya kuweza kuimaliza jamii hiyo ya siri. Kazi kubwa ilifanywa na shirika hilo wakisaidiwa na Dr. Mark, na baada ya kupata taarifa za kutosha utekelezaji ulianza. Jambo la kwanza lilikuwa ni kumuondoa Dr. Mark Sasile madarakani, na hili lilifanyika kiukamilifu kabisa na akapotea. Gasana, unataka kuthibitisha kwamba ajali ile iliyokuwa imechukua uhai wa Dr. Mark ilitengenezwa? Akauliza na Nyamange. Kitu cha kwanza tunachopaswa kukifahamu ni kwamba Dr. Mark Sasile hajafa, bado yuko hai, alisema Gasana. Mshangao mkubwa ukashindwa kujificha kutoka kwa Jenerali Nyamange na balozi. Mheshimiwa Rais, tafadhali kama umeamua kutueleza ukweli, hebu fanya hivyo na si kuanza kutengenezea hadithi hapa, alisema Jenerali Nyamange. Naeleza ukweli mtupu. Dr. Mark Sasile ni mzima wa afya, hakufa katika ile ajali. Hii inawezekanaje wakati mwili wake ulipatikana kabisa na hata vipimo vya vinasaba vilithibitisha kabisa kwamba mwili ule ulikuwa na Dr. Mark? Akauliza Jenerali Nyamange. Ule haukuwa mwili wa Dr. Mark, alisema Jenerali Gasana na kuwaeleza namna jinsi walivyoweza kutengeneza kifo cha Dr. Mark Sasile. Jenerali Nyamange na balozi walibaki wakiwa vinywa wazi. Ni maajabu makubwa sana. Sikutegemea hata siku moja kama nitaweza kusikia taarifa kama hii, akasema Jenerali Nyamange. Mimi pia, aliongezea balozi. Baada ya kufanikiwa kutengeneza kifo chake ndipo Dr. Mark alipokutana na Matayo Mulumbi, alisema na kunyamaza baada ya Jenerali Nyamange kushtuka. Mungu wangu, alikutana na Matayo Mulumbi?
Ndiyo, alikutana naye akamweleza kila kitu na kumkabidhi misheni ya kuweza kuondoa Red Mambas hapa nchini. Nadhani hapo ndipo mlipoanza kuona akitokea mambo yasiyokuwa ya kawaida, akasema Gasana. Hata mimi nilihisi lazima hawa jamaa Matayo na wenzake wanashirikiana na watu ambao wanaifahamu vyema Red Mambas. Tumekuwa tunajiuliza hawa watu wamewezaje kuweza kuifahamu mipango yetu. Kumbe ameelezwa kila kitu na Dr. Mark, alisema Jenerali Nyamange. Unaweza ukatueleza mahali aliko Dr. Mark? Akauliza balozi. Dr. Mark yuko Israeli. Ulipita ukimya, alafu Jenerali Gasana kaendelea. Dr. Mark aliwahi kuniomba nimpe hifadhi kijana mmoja hivi nchini Rwanda. Nilimpa hifadhi kijana huyo na alipata kile alichokuwa anakihitaji. Sikufahamu ni nini sababu ya kuweza kuniomba nimpatie hifadhi huyo kijana hadi pale nilipokuwa nimepigiwa simu na Matayo Mulumbi akaniambia kwamba anataka kuja kuonana na kijana huyo. Nilituma moja kati ya helikopta za jeshi yenye sifa ya kutoonekana kwenye rada na isiyokuwa na mlio ambayo tulipewa msaada kutoka Israeli. Matayo Mulumbi alifika Kigali na akaonana na huyo jamaa ambaye alimpatia kitu ambacho alikuwa amepewa na Rais Dr. Mark. Lilikuwa ni sanduku ambalo ndani yake kulikuwa na kitabu. Ni kitabu ambacho mwenyewe mnakitafuta hapa. Kitabu cha Red Mambas. Nilifanikiwa kuweza kuitazama video ambayo Dr. Mark alikuwa amejirekodi na kumpa Matayo maagizo. Si maagizo mazuri kwetu. Dr. Mark alimpa maelekezo ya kufanya ili kuweza kuwamaliza Red Mambas wote, alisema Jenerali Nyamange. Msaliti mkubwa yule. Sikutegemea kabisa kama Dr. Mark angeweza kufanya usaliti mkubwa namna hii kwa watu ambao walimuinua kutoka mavumbini na wakampa mamlaka makubwa kabisa. Anastahili adhabu kali kabisa mshenzi yule, alisema kwa ukali Jenerali Nyamange. Dr. Mark alikwenda mbali zaidi akamwelekeza Matayo kuhakikisha kwamba anausoma ukurasa wa mwisho wa kitabu hicho ili kukiteketeza kabisa. Aliweka wazi kwamba kitabu hicho kuendelea kuwepo ni hatari kwa nchi na dunia kwa ujumla. Baada ya kuiona video hiyo nikajikuta nikiwa napata hamu sana ya kutaka kukipata hicho kitabu. Nadhani hayo yalikuwa ni maongozi ya Red Mambas mkuu. Nilimpeleka Matayo katika moja kati ya nyumba zangu za wageni wa muhimu, na huko nilipanga kwamba auawe kisha sanduku lenye kitabu lichukuliwe. Kwa bahati mbaya mpango huo wa kumuua Matayo haukufanikiwa. Aliugundua mpango akatoroka. Alikuwa anasaidiwa na aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania ambaye naye pia ameuawa. Kwa jitihada za vyombo vya Rwanda, Matayo alikamatwa, lakini baada ya kupekua sanduku lake likawa liko tupu. Ameteswa sana, kwanza katika nyumba ya mahojiano ya shirika la ujasusi la Rwanda, lakini hakufunguka mahala kilipo kitabu. Niliwatuma watu wangu wakaenda kuvamia nyumba hiyo, wakamchukua na kumpeleka katika sehemu nyingine ambako aliteswa sana ili aeleze mahala kiliko kitabu, lakini hajafunguka bado. Ni mtu mmoja mwenye uwezo wa ajabu sana wa kuvumilia mateso makali sana. Kitu cha ajabu, nilipokuwa nimekwenda kumtazama leo hii, nimekuta walinzi wote wa nyumba hiyo wakiwa wameuawa na Matayo alikuwa ametoweka kabisa. Hadi naondoka Kigali bado Matayo alikuwa hajapatikana, alisema Jenerali Gasana. Gasana, asante sana kwa kutufumbua macho. Tumewekeza nguvu kubwa sana kumsaka Matayo hapa Dar es Salaam, kumbe Matayo yuko Rwanda. Ama kweli kuna mambo mengi sana ambayo hatukuwa tukiyafahamu. Gasana, umeletwa maalumu na Red Mambas mkuu ili uje utufumbue macho tujue kile ambacho kinachoendelea, alisema Jenerali Nyamange. Walienda kujadiliana mambo kadha wa kadha, halafu balozi akasema, kwa haya ambayo uliotueleza Gasana, lazima niafikishe kwa rais wa Marekani, alafu atatoa maelekezo nini ambacho kifanyike, lakini kwa ufupi tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tuna kazi ya kumsaka Matayo Mulumbi, kukisaka kitabu, na kubwa zaidi mgogoro mkubwa ambao unakwenda kuibuka kati yetu sisi na Israeli. Wale ni washirika wetu wakubwa sana tena wa muda mrefu mno. Kitendo cha wao kufanya haya walioyafanya ni kuharibu kabisa mipango yetu. Hatuwezi kabisa kuvumilia hata kidogo. Lazima hatua za haraka sana zitachukuliwa, alisema balozi, na mazungumzo yakaendelea. Helikopta ya jeshi la Rwanda ilitua nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam katika shamba la Rubi. Si mara ya kwanza kwa helikopta hiyo kutua mahala hapo, kwani tayari ilikuwa imefika Dar es Salaam mara kadhaa. Mara ya kwanza ilikuja kumchukua Matayo kumpeleka Kigali, mara ya pili alikwenda Judith na familia yake, na hii ilikuwa ni mara ya tatu ina warejesha nyumbani Matayo na Agai kutoka Kigali. Gosugosu na Rosalia walikuwepo mahala pale wakisubiria helikopta hiyo. Helikopta iligusa ardhi na baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa. Wanajeshi wawili wakashuka, halafu wakamsaidia Agai Sempa kushuka. Bila kujali upepo mkali ambao ulikuwepo mara pale, Gosugosu na Rosalia wakasogelea ile helikopta. Agai, akasema Gosugosu, na mara mlangoni akashuka Matayo. Gosugosu akamfuata akamshika mkono.
Karibu nyumbani Matayo Murumbi, alisema Gosugosu. Asante sana Gosugosu, nimefurahi sana kukuona tena, alisema Matayo. Rosalie akamfuata akamsalimu. Karibu nyumbani Matayo, nimefurahi kukuona tena, Mungu ni mkubwa sana, alisema Rosalie. Mimi pia Rosalie namshukuru sana Mungu kwa kuweza kurejea salama, alisema Matayo. Akasogea mbali kidogo na eneo lile. Matayo akaagana na wale wanajeshi wakarejea katika helikopta ikapaa na kuondoka. Akina Matayo akaongozwa na Gosugosu wakaingia garini wakaondoka eneo lile. Matayo na Gai, karibuni tena nyumbani kwa mara nyingine tena. Hakuna neno zuri la kuweza kuelezea furaha yetu baada tu ya kuoneni tena hapa. Tumshukuru sana Mungu kwa yote mliyoyapitia, lakini mmerejea salama, alisema Gosugosu. Sisi pia tunashukuru sana kwa kurejea salama na vile vile kuwakuta nyote mkiwa mko salama. Asanteni sana kwa jitihada zote mlizokuwa mmezifanya kuhakikisha kwamba mnatuokoa. Nilikuwa nimekwama na sikujua kabisa nini ambayo ni hatima yangu. Nilinasa katika mikono yenye nguvu mno na katili sana Jenerali Gasana. Tutazungumza baadaye kwani mambo ni mengi sana. Mambo yanakwendaje hapa lakini? Matayo akauliza. Hapa kila kitu kinakwenda vizuri. Tumefanikiwa kuweza kuwamaliza wale makachero wote wa CIA waliokuwa wametumwa kuja kutusaka, vile vile wale wataalamu wote waliokuwa wametumwa kuja kufanya maandalizi ya kufunga ile teknolojia ya kutupiga chapa. Hongereni sana kwa kufanikisha misheni hiyo muhimu sana, alisema Matayo. Kwa sasa hivi tunachokifuatilia ni ule mkakati wa kupeleka bungeni mswada wa haki za binadamu, akasema Gosugosu. Hawatafanikiwa katika hilo kwani kiama chao kimefika tayari. Wangefahamu kile ambacho kinachokwenda kuwatokea, wangetamani hata wageuke kuwa mishumaa. Hata sasa hivi wateketee kabisa. Yanakwenda kutokea maangamizi makubwa sana, alisema Matayo na kujiegemeza kitini. Bila kujali majeraha aliyokuwa nayo Matayo, Ruby alimkumbatia kwa nguvu mara tu alipokuwa ameshuka garini baada ya kufika katika kambi yao. Matayo, karibu sana nyumbani, alisema Ruby. Asante Ruby. Ni siku hizi chache tu ndo nimekuacha, mbona kama umepungua hivi? Hawa jamaa hawakuangalii vizuri, alitania Matayo. Matayo, nilikuwa nipo katika wakati mgumu sana nikiwa nawaza juu ya usalama wako. Chakula hakipiti, kinywaji hakishuki. Namshukuru Mungu umerejea salama, alisema Ruby huku akiwa anafuta machozi. Nashukuru Ruby kwa kuniombea, nimerejea salama. Mungu yuko pamoja na sisi, akasema Matayo akiwa ameshika mkono Ruby wakielekea ndani. Alisalimiana na watu wanaowasaidia halafu akawa ameelekea moja kwa moja ofisini. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuniombea. Mungu amesikia maombi yenu na ndio maana niko hapa pamoja na ninyi usiku. Haikuwa rahisi. Nimepitia magumu mengi sana, lakini tuweke hayo kando kwa sasa hivi. Tuna kazi kubwa sana mbele yetu inatukabili. Nafahamu kwamba mngependa sana niwaeleze kila kitu kilichokuwa kimetokea huko nilikokuwa, lakini mambo mengi tayari mnayafahamu. Kabla sisema chochote kile, nataka kufahamu Gosugosu, kuna mzigo wote ule ambao umeupokea? Akauliza Matayo. Mzigo upi? Aliuliza Gosugosu. Sanduku. Kuna mtu ambaye nilimtuma afikishe sanduku kwako. Ndani ya sanduku hilo ndimo kilimo kitabu kile ambacho nilichokuwa nimekifuata Kigali, akasema Matayo. Hapana, sijapokea kitu chochote kile kutoka kwa mtu yoyote yule. Ni nani huyo mtu unamwamini Matayo? Akauliza Gosugosu. Nilipowaua wale watu waliotumwa kuja kuniua, nilimfuata Andrea niweze kumuondoa Kigali, lakini nilikuta akiwa ameuawa kikatili sana. Nilifikiria sana nikaona siwezi kutoka salama na kitabu kile, hivyo kwa kutumia simu ya marehemu Barozi nikawasiliana na mtu anaitwa Fabian Lusereka. Huyu ni jasusi wa Rwanda ambaye anafanya kazi zake nchini Tanzania. Kazi yake ni kufuatilia mizigo yote ya Rwanda inayokuwa inapita katika bandari ya Dar es Salaam kujua imetokea wapi na inakwenda wapi. Kikubwa anachokifuatilia ni kuhakikisha kwamba hakuna mzigo wa madawa ya kulevya ukiwa unaingizwa Rwanda. Kuna wakati niliwahi kumpa msaada mkubwa sana kuwafuatilia wauzaji wa madawa ya kulevya hapa Tanzania waliokuwa wanashirikiana na wale wa Rwanda. Ulipoanza mgogoro ule wa Tanzania na Rwanda, ilimlazimu kurejea nyumbani kwao. Nilimpigia simu akaniambia kwamba yuko Kigali, nikaona naye na kumpatia sanduku lile lenye kitabu ili alifikishe Dar es Salaam kwa Gosugosu. Ni mtu ninayemwamini sana. Ruby, naomba simu yako niwasiliane na Fabian, akasema Matayo. Ruby akampa simu. Matayo alihifadhi kichwani namba za simu za Fabian akaandika na akapiga simu ikaita. Hello, ilisema sauti upande wa pili ambayo Matayo aliitambua ni ya Fabian Lusereka. Fabian anazungumza na Matayo Mulumbi hapa, alisema Matayo. Oh, Matayo, habari yako? Umesharejea Tanzania? Akauliza Fabian. Salama kabisa Fabian, tayari nimerejea Tanzania. Nataka kufahamu ulipo nifuate ule mzigo wangu, alisema Matayo. Matayo, mzigo ninao hapa nyumbani kwangu. Tangu nimefika Dar es Salaam nimekuwa nikijaribu kupiga ile namba ya simu ambayo ulikuwa umenipa, lakini haipatikani kabisa. Pole sana kwa misukosuko uliyoipitia hadi ukafanikiwa kutoka salama Rwanda, akasema Fabian, akamwelekeza Matayo mahali aliko. Asante Fabian, nitafika hapo muda sio mrefu, alisema Matayo na kukata simu.
Gosugosu, jiandae tunaondoka kwenda kukichukua kitabu. Agai, utabaki hapa ukipumzika, akasema Matayo. Mimi pia naomba niongoze na ninyi, akasema Rosalie. Hakuna haja, Gosugosu aligoma. Hakuna tatizo, tuongozane naye tu. Tunatafutwa kwa udi na uvumba, hivyo lazima tujihami, kwani hatujui nini ambacho kitaweza kutokea kwa njiani, alisema Matayo. Hakupoteza muda, waliingia garini wakaondoka kuelekea kwa Fabiani. Gari la kina Matayo lilisimama nje ya nyumba anayoishi Fabiani Luisereka. Matayo aliyekuwa na simu ya Ruby alimpigia Fabian akamjulisha kwamba tayari ameshafika. Baada ya muda mfupi geti likafunguliwa na Fabian akajitokeza. Haraka haraka Matayo akashuka garini akamfuata wakasalimiana. Matayo, karibuni sana ndani, akasema Fabian. Nashukuru sana Fabian, kilichonileta hapa ilikuwa ni lile sanduku langu tu. Aliomba tafadhali, akasema Matayo. Matayo, unaweka kwamba hutaki kuingia ndani kwangu hata kwa dakika mbili? Akauliza Fabian. Asante sana Fabian, nitakuja tu siku nyingine, alisema Matayo. Fabian aligeuka kuelekea ndani. Baada ya dakika chache akarejea akiwa na sanduku. Matayo, mzigo wako huu hapa, nimeutunza kama mboni ya jicho langu kama ulivyokuwa umeniambia, alisema Fabian. Fabian, nakushukuru sana kwa msaada mkubwa sana na deni kubwa sana kwako, alisema Matayo na kumpa Fabian mkono wa shukrani. Usijali Matayo, ni mimi ambaye nina deni kubwa sana kwako, alijibu Fabian. Matayo akarejea garini, Gosugosu akaondoa gari. Jamani, sanduku lenyewe ni hili hapa na kila kitu kipo ndani ya ile sanduku. Tumepitia magumu mengi, lakini vita hii inakwenda kumalizika ndani ya kipindi kifupi sana. Gasana amejidanganya sana kujiunga na Red Mambas, kwani jamii hiyo ya siri siku zake zinahesabika, alisema Matayo. Ashukuriwe sana Mungu kwa kuweza kutuwezesha kufika hatua kama hii kubwa sana, akasema Gosugosu. Matayo sanduku alikubanduka mkononi mwake hadi walipofika katika kambi yao. Ilikuwa ni furaha kubwa kwao kumwona Matayo akiwa amebeba sanduku lile. Wote walishikana mikono na kupongezana kwa kufikia hatua ile. Matayo, tunapaswa kuweza kukushukuru sana kwa kulifanikisha jambo hili. Bila jitihada zako sasa hivi kitabu hiki kingelikuwa kipo katika mikono ya watu wabaya na pengine kingekwisha fikia Red Mambas, akasema Gosugosu. Ni mimi ambaye ninayepaswa kuweza kuwashukuru sana ninyi kwa namna mlivyojitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba misheni inakamilika. Haikuwa misheni rahisi, hata tumejitahidi kwa kila namna hadi tumefikia hatua hii. Tayari tunayo silaha mkononi mwetu ambayo ndio tutakayotumia katika kuwamaliza Red Mambas, lakini kabla ya kuelekea mwisho wa misheni hii kuna mambo ambayo inatakiwa lazima tuweze kuyafahamu. Matayo akanyamaza. Jelega sana nataka kujiunga na Red Mambas na uhakika mkubwa kwamba lazima atawaeleza kuhusiana na misheni yetu. Ataeleza kila kitu kuhusu Maroni Shakur na Robert Park. Akiwataja Maroni Shakur na Robert Park hawezi kuacha kutaja Israeli, na atakapoitaja Israeli hawezi kuacha kumtaja Dr. Mark Sasile. Dunia nzima sasa hivi wanafahamu kwamba Dr. Mark alishafariki dunia katika ajali, lakini kwa Gasana kujiunga na mashetani hao wa Red Mambas ina maana kwamba siri ya Dr. Mark kuwa hai haiko salama tena. Lazima ataeleza ukweli. Tunafahamu nani walio nyuma ya Red Mambas, hivyo basi utatokea mgogoro mkubwa sana kati ya Marekani na Israeli. Tunachoweza kukifanya ni kumuokoa Dr. Mark Sasile kwa sababu tayari maisha yake yapo hatarini sana. Alinyamaza Matayo, akafumba macho yake, alihisi maumivu, akatoa mkebe ambao ulikuwa na dawa, akachukua kidonge kimoja hivi akatafuna. Nini mawazo yako Matayo kuhusiana na swala hili? Tuna muokoaje Dr. Mark ambaye hatujui mahali alipo? Akauliza Agai. Tatizo ni kwamba tangu alipoondoka hapa nchini Dr. Mark hajawahi kabisa kuwasiliana na sisi kutujulisha mahali alipo. Tunahisi tu kwamba yuko Israeli, lakini hakuna mwenye uhakika. Tunatakiwa kuweza kuzungumza na mamlaka za Israeli kuweza kupata uhakika kama kweli Dr. Cecily Mark yuko kwa Israeli, akasema Matayo. Kwa nini tusiwasiliane na balozi wa Israeli hapa nchini ili atusaidie kuweza kutafuta taarifa sahihi za jambo hili? Tumtumie yeye, inaweza ikawa ni rahisi kuweza kuwasiliana na kiongozi wake ambaye ni waziri mkuu, akamuuliza kama Dr. Mark yuko Israeli. Akasema Rosalie. Dr. Mark kuwa hai ni siri kubwa sana inayofahamika kwa watu wachache hata ndani ya serikali ya Israel, hivyo hatuwezi kabisa kumuuliza kila mtu. Tunachohitaji ni kuzungumza moja kwa moja na waziri mkuu wa Israeli. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza akatusaidia kupata mawasiliano ya waziri mkuu wa Israeli. Nawari anao marafiki zake Mossad na CIA, hivyo anaweza akatusaidia kuweza kupata mawasiliano ya waziri mkuu wa Israeli. Ni nani huyo Nawari? Akauliza Rosalie. Ni rafiki yangu, anaishi Saudi Arabia. Amewahi kufanya kazi CIA, yupo tayari kunisaidia muda wote ule. Ninaamini kwamba nikimuomba nisaidie kuweza kutafuta mawasiliano ya waziri mkuu wa Israeli hatashindwa, akasema Matayo. Tuwasiliane naye basi, alisema Gosugosu. Matayo akachukua simu ya Ruby akaandika namba ya simu ya Nawali ambayo alikuwa amehifadhi kichwani akampigia. Hello? Ilisema sauti ya Nawali upande wa pili wa simu. Sauti hii haijawahi kubadilika.
Hata ukiwa katika kundi la watu 100,000 wote wakapaza sauti, ya kwako itakuwa ni ya kwanza kusikika, alisema Matayo na kumfanya Nawali atoe kicheko. Nilipoiona namba ya Tanzania mara moja nikajua tu ni wewe. Habari za huko Matayo? Akasema Nawali. Huku ni kwema kabisa Nawali. Habari za Riyadh? Huku ni kwema kabisa pia. Huwezi kuamini Matayo, kabla sijapanda kitandani usiku wa leo nilikuwa nawaza sana kuweza kuchukua simu. Nikataka kukupigia, nikasita, sikujua kama wewe pia ulikuwa unaniwaza kama mimi, alisema Nawali. Nawali, kwanza kabisa na kuomba samahani kwa kukusumbua usiku. Matayo, mara ngapi nimekuambia hebu ondoa neno usumbufu au samahani pale unapokuwa unanipigia simu? Alisema Nawali. Nawali, huu ni usiku mwingi na yawezekana kwamba nimekutoa usingizini, hivyo lazima niombe samahani. Wakati mwingine unaweza ukawa katikati ya starehe za usiku afu ukaamua kukatisha mtanange ili tu upokee simu yangu. Na kila sababu kuomba samahani, alisema Matayo, na Nawali akaangua kicheko. Matayo, bado hujachaga mambo yako wewe, alisema Nawali akaendelea kucheka. Nawali, tuweke utani kando, nimekupigia nahitaji msaada. Msaada gani Matayo? Aliuliza Nawali. Nahitaji kuwasiliana na waziri mkuu wa Israel lakini sina mawasiliano yake. Unaweza kunisaidia kuweza kupata namba ya simu ya waziri mkuu wa Israel? Tafadhali, ni muhimu sana, alisema Matayo. Ni hilo tu au kuna jingine? Hilo ni la kwanza. Jingine lipo lakini ni baada ya kunipatia mawasiliano ya waziri mkuu, akasema Matayo. Matayo, naamini mawasiliano hayo si kwa ajili ya kusalimiana. Nini ambacho kinaendelea? Akauliza Nawali kwa wasiwasi. Nawali, hakuna kitu kibaya. Nitakueleza kila kitu lakini nakuomba unisaidie niweze kupata mawasiliano hayo mapema zaidi iwezekanavyo usiku huu huu kabla ya mapambazuko, alisema Matayo. Matayo, naomba unipe dakika chache nifanye mawasiliano kadhaa hapa halafu nitakurejea kwako, alisema Nawali na kukata simu. Nawali ameomba muda kidogo ashughulikie ombi langu, alisema Matayo. Kuna kitu ambacho najiuliza. Ni vipi kama Gasana atakuwa amewaeleza Marekani kuhusu Israeli? Aliuliza Gai. Ndio maana nataka tufanye juhudi za kuweza kumuondoa Dr. Mark Sasile kama yuko Israeli, alisema Matayo. Ndugu zangu, wakati tulikuwa tunamsubiri Nawali, naomba niwajulishe rasmi kwamba kile ambacho nilichokuwa nimekifuata Kigali nimefanikiwa kuweza kukipata. Dr. Mark alikiandaa kitabu maalum cha Red Mambas na kumpa Andrea akakihifadhi. Kitabu kipo ndani ya sanduku. Kama isingelikuwa tamaa ya Gasana na mwenzie Judith, basi hivi sasa Red Mambas ingelikuwa ni historia tu. Ninashukuru sana baada ya kuweza kupata mateso makubwa, lakini leo hii hichi kitabu kiko mikononi mwetu. Mpaka hapa tujihesabu kwamba vita hii imeshamalizika, alisema Matayo. Matayo, kabla haujaendelea mbele zaidi, kuna jambo ambalo nataka tuweze tujadili hapa. Katika maelezo aliyokuwa amekupa Dr. Mark alidai kwamba wewe ndiye ambaye unapaswa kwenda kukisoma kitabu hicho na kuwamaliza Red Mambas na vile vile kukiteketeza kabisa hicho kitabu. Binafsi naamini kabisa hata wenzangu pia hakuna aliye tayari wewe kuenda ukafanya jambo hilo la kupoteza maisha, akasema Gusugusu. Ndugu zangu, hii ni vita ambako kwa namna yote lazima tuishinde. Narudia tena, kwa namna yoyote ile lazima tuwamalize Red Mambas, lakini hatuwezi kabisa kuwamaliza hivi hivi. Lazima tu mtu mmoja ajitolee kuweza kuyatoa maisha yake ili kuwateketeza Red Mambas na kukiteketeza hichi kitabu. Tukiwaondoa Red Mambas alafu kitabu kikabaki, hatutakuwa tumefanya kitu chochote kile, kwani kitabu hicho kinaweza kikatua katika mikono ya watu wenye tamaa ya mali na fahari za dunia ambao watakitumia vibaya na kuleta madhara makubwa sana. Ndugu zangu, kitabu hiki kwa namna yote ile lazima kiteketezwe. Ni kitabu hatari sana. Dr. Maki alinichagua mimi nikiteketeze kitabu hicho kwa sababu anaamini akienda mtu mwingine anaweza akawateketeza Red Mambas, lakini akashindwa kuteketeza kitabu, kwani lazima atekete nacho. Nani hapa kati yenu ambaye aliye tayari kukisoma kitabu hicho na atekete nacho? Akauliza Matayo. Watu wote wakabaki kimya. Narudia tena, kuna yeyote yule kati yenu hapa ambaye anataka kwenda kusoma hichi kitabu? Akauliza Matayo, lakini hakuna aliyejibu. Sikilizeni jamani, ninyi ni ndugu zangu, tumekuwa pamoja katika misheni mbalimbali. Tumelipigania taifa letu tunalolipenda kwa kila uwezo tulionao. Tunafanya misheni hizi wakati mwingine bila hata serikali kujua. Hakuna tulipa, lakini hayo yote tunafanya kwa mapenzi makubwa tulionayo katika nchi yetu. Katika misheni tunayoendelea nayo, lazima mtu mmoja apotee ili misheni ikamilike, alisema Matayo. Hakuna namna ya kuweza kukisoma kitabu hicho bila mtu kufa, akauliza Ruby, ambaye macho yake tayari yalikuwa yamejaa machozi. Nasikitika Ruby kwamba hakuna namna nyingine ya kuweza kukisoma kitabu hicho. Lazima kitabu kisome katika hekalu kuu la Red Mambas, na Lazima ukurasa wa mwisho usomwe. Ndugu zangu, naombeni mkubaliane na mimi kwamba wakati wangu umefika. Nitakwenda ukisoma kitabu hicho na kupotea. Sio kwamba eti ninapenda kupoteza maisha, lakini kwa sababu tu na mapenzi makubwa kwa nchi yangu. Tunafanya haya kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea watoto wa watoto wetu nchi nzuri sana na kuishi watakavyokuwa watakavyojivunia. Nataka tuzuie uchotaji wa rasilimali zetu unaoendelea hivi sasa. Mali hizi tumepewa na Mungu, hivyo lazima tuzilinde kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lazima tuondoe mabeberu ambao wameamua hadi kuweza kutumia jamii ya siri ya Red Mambas kuweza kutuibia. Naomba tuzungumzie swala hili hapo baadaye, kwa sasa hivi tushughulikie kwanza kumuondoa Dr. Maki mara aliko, alisema Matayo. Matayo, kuna jambo jingine pia ambalo lazima tulijadili. Nini kitafuata baada ya kumalizika Red Mambas? Nani atakayekabidhiwa nchi ambaye tunaamini kabisa kwamba atakuwa ni mzalendo wa kweli? Haitakuwa na maana kama baada ya mapambano haya yote akapewa mtu ambaye ataendelea kuwa ni kibaraka wa mabeberu, alisema Rosalie. Asante sana Rosalie kwa swali hilo. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza swali hilo hilo kwamba ni nani ambaye atafuata baada ya kuiondoa madarakani serikali ambayo naweza kuita ni ya mabeberu. Nimewaza sana na naamini Mungu amenifunulia kitu kimoja. Sina hakika kama mtakubaliana na mimi, ila rais tayari tunaye, alisema Gosugosu. Unamaanisha nini Gosugosu? Aliuliza Agai. Matayo, nilipokuomba uahirishe suala la kwenda kukisoma kitabu hicho ili usiweze kuteketea nacho, yalikuwa na maana yangu. Maono yangu, wewe ndiye hasa unayefaa kuwa rais ajaye wa Tanzania, akasema Gosugosu. Pamoja na maumivu ya majeraha aliyokuwa nayo, Matayo alijikuta na angua kicheko. Msicheke ndugu zangu, nazungumza kitu cha kweli kabisa. Yani hii sio mission nyepesi hata kidogo. Hadi tumefika hapa ni kwa maongozi ya Mungu pekee. Hofu yangu ni nani ambaye ataweza kushika nchi na kurejesha katika misingi yake ambayo waliokuwa wametuachia wazee wetu. Ni nani mzalendo wa kweli kabisa ambaye yuko tayari kuweza kusimama kidete dhidi ya mabeberu? Kila swali ambalo unajiuliza majibu linakuja kwamba ni Matayo Mulumbi tu peke yake. Nafahamu kwamba wewe si mwanasiasa, ila unafaa sana kuweza kushika nchi na kurejesha katika misingi yake hata kama ni kwa muda mfupi, alisema Gosugosu. Ndugu zangu, tumezoea Gosugosu amekuwa anatuchekesha mara kwa mara, lakini ila alilisema ni jambo kubwa sana la msingi sana. Hata mimi mwenyewe naamini hivyo kwamba baada ya kazi hii kubwa sana ya kuondoa Red Mambas hapa nchini kumalizika, Matayo unafaa kabisa kuiongoza nchi hata kama ni kwa kipindi cha mpito tu. Kuna uchafu mwingi sana ambao umefanywa hapa nchini. Wanasiasa walikuwa wanategemea wote wako kimya, wamekubaliana kabisa na kile ambacho kinachoendelea kufanywa hapa nchini. Ni wewe ambao umeshika usukani kupambana na kusafisha nchi. Hatuko tayari kabisa nchi irejee tena katika mikono ya viongozi warafi wasiokuwa hata na chembe ya uzalendo, alisema Rosalie. Jamani, tuachane na ndoto hizo, tujielekeze katika kazi ambayo inayotukabili. Bado tuna mlima mkubwa sana wa kuweza kupanda. Wapo wenye siasa zao wanaweza wakaongoza nchi, sisi wengine tutabaki kupigania tu nchi kama hivi, alisema Matayo na kuitoa karatasi mfukoni akaitizama. Sasa nataka mkione kitabu chetu ambacho tumekihangaikia sana, alisema Matayo. Nataka kukia ile meza. Kwa kutumia namba zilizokuwa zipo katika kile kijikaratasi, Matayo akafungua sanduku na mara wote wakajikuta wakipigwa na butwa. Hawakuamini kile walichokiona. Mama, alisema Ruby huku akiruka hatua kadhaa nyuma. Haraka haraka Matayo alifunga lile sanduku. Mapigo ya moyo yalibadilika na kuanza kwenda mbio sana. Kila mtu mle ndani uso wake ulionyesha uoga mkubwa sana. This is not true, alisema Matayo kwamba hili sio kweli. Matayo, what's going on? Akauliza Gosugosu. I can't believe this. Akimaanisha kwamba siamini hili, alisema Matayo, na ukimya ukapita. Matayo, hiki ni kitu cha kweli au ni kini macho? Akauliza Gosugosu. Matayo ambaye bado mkono wake wa kulia ulikuwa umeshika sanduku lile alihisi kuchanganyikiwa. Ni mambo gani ambayo yananitokea mimi? Akauliza Matayo na kuvuta pumzi ndefu. Hapana, bado siamini, alisema Matayo na kufungua tena kile kisanduku, na wakasogea tena ili kujiridhisha kama kile walichokuwa wamekiona mara ya kwanza ni kitu cha kweli. Macho yao hayakuwa danganya. Matayo akalifunga sanduku lile haraka haraka, alafu akatoka mle ofisini. Kila mmoja alijikuta katika mshangao mkubwa sana. Ni nini hiki ambacho kimetokea? Kwa nini hivi ni macho hivi na vinatokea? Eh? Nimepitia mateso makali sana kule Kigali, lakini nikavumilia kuhakikisha kwamba kitabu kinafika salama Dar es Salaam, Tanzania. Siamini kama nimekutana tena na kitu kama hiki, aliwaza Matayo, akajiegemeza ukutani akawaza. Alianza kuhisi maumivu makali sana katika majeraha ambayo alikuwa nayo. Alihisi majeraha ambayo yameweza kunyauka, yametoneshwa.
Baada ya tafakari ya kina akaingia ndani ambako aliwakuta kina Gosugosu, kila mmoja akiwa katika uso wa kukata tamaa. Kila mmoja aliogopa kumuuliza Matayo kuhusiana na kile walichokuwa wamekiona ndani ya sanduku. Gosugosu, tuondoke. Ruby, sanduku hili hapa litunzwe vizuri kabisa, asilifungue mtu, akasema Matayo. Mnakwenda wapi tena Matayo? Akauliza Ruby, lakini Matayo hakujibu chochote kile. Aliongozana na Gosugosu akaingia garini akaondoka. Tunaelekea wapi Matayo? Akauliza Gosugosu. Tunakwenda kwa Fabiani, alisema Matayo huku sura yake kuonesha hasira zilizovuka kiwango. Matayo, akasema Gosugosu na kukohoa kidogo kwani sauti ilimkwama. Matayo, una hakika sanduku ambalo ulimpa yule jamani hili alilokupa? Huzani kwamba anaweza kama amebadilisha? Akauliza Gosugosu. Ilimchukua Matayo sekunde kadhaa kujibu. Fabian ni mmoja kati ya watu ambaye tunaheshimiana na kuaminiana mno. Ndio maana nilipokuwa nimewaza ni namna gani ninaweza kuliondoa sanduku lile salama Kigali, pia alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kumfikiria. Ilikuwa ni bahati naye kwa wakati alikuwa yupo Kigali. Nikamuomba aniletee sanduku lile, nitamlipa kiasi chochote cha pesa nitakapo nimerudi, lakini alikataa kulipa pesa. Nimeshangazwa na kile ambacho tulichokikuta sandukuni. Atanieleza ukweli, alisema Matayo. Naweza kubaliana na maneno yako kwamba kitabu kile kina mikosi, kwani mambo yanayotokea sio ya kawaida, alisema Gosugosu. Gosugosu, hii ni vita. Tunapigana vita na watu wenye kutumia nguvu za giza, hivyo mauzauza kama haya lazima yatokee. Na ndio maana kila pale tunapokuwa tunakaribia kufika mwisho wa misheni yetu kunatokea tena vikwazo. Da, alisema Matayo na kukaa kimya. Sijawahi kukutana na misheni ngumu kama hii. Hata hivyo hatupaswi kabisa kukata tamaa. Tunatakiwa kuweza kupambana hadi dakika ya mwisho kabisa, hata kama tutakutana na vikwazo vya namna gani, alisema Matayo. Magari hayakuwa mengi barabarani, hivyo hawakuchukua muda mrefu sana kufika nyumbani kwa Fabiani. Matayo akatumia simu ya Ruby kumpigia Fabiani. Simu iliita mara ya kwanza bila kupokelewa, ikakatika. Akapiga mara ya pili, haikupokelewa. Kama hapokei simu nitaingia na gari na nikamchakaza vibaya sana, alisema Gosugosu. Matayo alipiga simu mara ya tatu na safari simu ikapokelewa. Matayo Murumbi, alisema Fabiani, sauti yake ikionyesha katoka usingizini. Fabiani, samahani kwa kukuamsha. Niko hapa nje ya nyumba yako, nina shida nahitaji kuona, akasema Matayo, na Fabian akashtuka sana. Kuna nini Matayo? Samahani Fabian, nahitaji kuweza kukuona kwa dakika chache, akasema Matayo. Sawa, ninakuja, alisema Fabian. Baada ya dakika tatu mlango mdogo wa geti ukawa umefunguliwa, akatoka akiwa amevaa kaptula ya fulana na fulana. Matayo akaufungua mlango wa gari akashuka. Matayo, umenishtua sana, mbona hukuniambia kama unakuja? Kuna nini? Akauliza Fabian huku uso wake ukionyesha kuwa na wasiwasi mwingi sana. Nisamehe Fabian kwa kuja bila taarifa, kuna jambo dogo sana ambalo naomba unisaidie, akasema Matayo na kumsogelea Fabian. Karibu ndani Matayo, ukanieleze tatizo lako, akasema Fabian. Kufumbana kufumbua akajikuta akiwa amepigwa kichwa kizito akaanguka chini. Haikuhitaji vipimo kujua kwamba jamaa yule hakuwa na fahamu pale alipokuwa. Haraka haraka Gosugosu akashuka, akamuinua, akamuingiza kwenye gari wakaondoka. Fabian alishuka garini haraka, akaingizwa ndani, akaketishwa katika kiti, akafungwa miguu na mikono. Matayo akamtazama kwa hasira na kusema kwa sauti ndogo, umekosea sana Fabian. Umekosea sana kufanya kilichokifanya. Akiwa bado amesimama akimtizama Fabian kwa hasira, simu ya Ruby ambayo ilikuwa anayo Matayo ikaita. Mpigaji alikuwa ni Nawari. Nawari, kuna mafanikio? Akauliza Matayo. Ndio Matayo, nimefanikiwa kuweza kupata namba za simu binafsi za waziri mkuu wa Israeli na kutajia, naomba uandike, alisema Nawali. Matayo akatoka mle chumbani akaandika ile namba. Nawali, nakushukuru sana. Matayo, nini kinachoendelea huko? Akauliza Nawali. Nawali, niko katika misheni moja kubwa sana. Pole sana Matayo, kuna chochote kile ambacho ninaweza nikasaidia labda katika misheni hiyo? Akauliza Nawali. Ndio, kuna msaada nitakuomba unisaidie, lakini baada ya kuzungumza na waziri mkuu wa Israeli. Sawa Matayo, utanijulisha pale utakapokuwa uko tayari, alisema Nawali, na Matayo akakata simu akamjulisha mwenzake kwamba tayari alikuwa ameshafanikiwa kuweza kupata namba ya simu ya waziri mkuu wa Israeli. Hakupoteza muda kama amempigia simu waziri mkuu wa Israeli. Alipiga mara nne lakini simu haikupokelewa. Hapokei simu, alisema Matayo. Akaamua kupiga kwa mara ya tano na safari simu ikapokelewa. Matayo akashusha pumzi. Halo, ilisema sauti ya upande wa pili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaitwa Matayo Murumbi, napiga simu kutokea Tanzania. Ni mtu wa karibu sana Dr. Makisasile, akasema Matayo. Rudia jina lako, umesema unaitwa nani? Akauliza yule waziri mkuu. Naitwa Matayo Murumbi kutokea Tanzania. Hilo jina sio geni, niliwahi kulisikia sehemu.
Unasema kwamba unafahamiana na Dr. Mark. Ni nani huyo Dr. Mark? Akauliza waziri mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ndio kiongozi wa timu ya kupambana na kuwaondoa Red Mambas hapa nchini Tanzania, akasema Matayo, halafu kimya ukapita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliita Matayo. Unasemaje Matayo? Nina shida Mheshimiwa Waziri Mkuu, nahitaji msaada wako. Nikusaidie nini? Akauliza Waziri Mkuu. Nahitaji kuzungumza na Dr. Mark Sasere. Dr. Mark? Waziri Mkuu akashangaa. Ndio. Nahitaji kuzungumza naye swala muhimu sana kwa ajili ya usalama wake, alisema Matayo, na kauli ile ikaonekana kumshtua sana waziri mkuu. Sielewi unasema nini Matayo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu sio utani, naomba kuzungumza na Dr. Mark. Simu ilikatwa bila hata kutoa jibu lolote lile. Amekata simu, alisema Matayo kwa hasira sana. Haiwezi kuwa rahisi kuamini, alisema Robi. Tunafanya nini? Akauliza Agai. Lazima tutafute njia ya Alinyamaza Matayo baada ya simu kuita. Ilikuwa ni namba nyingine lakini ikitokea Israeli. Wamepiga, alisema Matayo na kuipokea. Halo, alisema Matayo. Matayo Murumbi, ilisema sauti ambayo haikuwa ngeni katika masikio ya Matayo. Dr. Mark, alisema Matayo. Matayo jambo, akasema Dr. Mark. Sijambo mzee. Nimefurahi kusikia sauti yako. Mimi pia, japo sikutegemea kuzungumza mapema namna hii tangu nilipokuwa nimetoweka. Nimepigiwa simu na waziri mkuu muda huu mfupi uliopita. Akaniomba namba yako nikupigia, anasema kwamba kuna tatizo, alisema Dr. Mark. Mzee, kwanza kabisa nakuomba samahani kwa usumbufu huu mkubwa sana ambao niliokupatia usiku huu, akasema Matayo. Matayo, hakuna usumbufu. Ni mimi ndo ambaye napaswa kuomba wewe na wenzako msamaha kwa kuacha peke yenu. Naamini hadi umetumia njia hii ndefu sana kuweza kunitafuta, lazima kuna tatizo. Kabla hujanieleza chochote kile, nataka kufahamu umewasiliana na Rais Gasana? Akauliza Dr. Mark. Gasana nimeonana naye kabisa. Naamini maagizo yangu amekupatia, akasema Dr. Mark. Mzee, hilo ni moja wapo kati ya yale ambayo nimekupigia simu kukueleza. Sawa, endelea Matayo, akasema Dr. Mark. Matayo akamuelezea alivyofanikiwa kufahamu kuhusu Andrea Jonas na hadi alivyoweza kufika Kigali kwa msaada wa Rais Gasana. Hakuacha hata kitu kimoja, akaelezea kila kitu kilichotokea Rwanda na hadi alivyofanikiwa kuokolewa katika nyumba ya mateso ya Jenerali Gasana. Matayo, pole sana. Sikutegemea kabisa kama Gasana huyu huyu nayemfahamu mimi anaweza akafanya jambo kama hilo, alisema Dr. Mark. Ni mshangao kwa kila mmoja. Matayo, nimekosa maneno ya kuweza kusema, lakini naomba upokee pole nyingi sana kutoka ndani kabisa ya moyo wangu kwa yale yote ambayo uliyoyapitia, alisema Dr. Mark. Asante sana mzee, alisema Matayo. Akaendelea kumweleza Dr. Mark kuhusiana na kile kiwanda cha hewa ya sumu ambacho kina alikiteketeza Agai. Akaweka nukta pale ambapo Jenerali Patrick na Dr. Dominic Kae walimfuata Gasana kwamba anataka jiuzuru. Hao viongozi waliomfuata Gasana na kumtaka ajiuzuru wako timamu kweli? Akauliza Dr. Mark. Mzee, hao viongozi wako timamu na wamemaanisha kile walichokuwa wanamwambia. Amewaita kujaribu kuweza kutafuta suluhu, lakini wameendelea kusimamia katika msimamo wao tu kumtaka Gasana ajiuzuru, akasema Matayo. Matayo, utanisamehe kijana wangu kwa haya nitakayokuwa nimeyasema. Licha ya mambo yote aliyofanya Rais Gasana, lakini bado sijafurahishwa kabisa na hicho alichokifanya watu wawili. Gasana akitoka madarakani, basi siri yote ya misheni yetu itakuwa iko hatarini sana. Mzee, hivi tunavyozungumza tayari Jenerali Gasana ameshajiunga na Red Mambas. What? Say it again? Akauliza Dr. Mark kwamba sema tena eti. Jenerali Gasana ametoa maombi ya kujiunga na Red Mambas na amekubaliwa. Ninaamini hadi muda huu atakuwa tayari ameshajiunga nao, alisisitiza Matayo. Matayo, tafadhali kijana wangu, sihitaji masiara. Sio masiara mzee, Jenerali Gasana amejiunga na Red Mambas. Ni vigumu kuamini Gasana. Bado Dr. Mark anaendelea kushangaa sana. Mzee, nimeamua kukujulisha jambo hili kwa kuwa Red Mambas ni daraja la Marekani ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakimuinda sana Gasana, lakini wanataka kufahamu kuhusu Maron Shakur, na kwa kuwa tayari ni mwenzao basi atawaeleza kila kitu. Marekani watafahamu kwamba Israel ndio ambao waliofanya jambo hilo. Atakapohitaji Israeli moja kwa moja na siri ya wewe kuwa hai itakuwa imeshafichuka, alisema Matayo. Haya mambo mbona majanga makubwa sana? Kwa nini Gasana alifanya hayo yote? Akauliza Dr. Mark. Dr. Mark, nimeona nikujulishe mapema jambo hili ili hatua za haraka sana ziweze kuchukuliwa. Unatakiwa kuondoka mara moja hapo Israel na kwenda mafichoni. Matayo, kama Marekani watafahamu kwamba niko hai, hakuna sehemu nitakayo kwenda kujificha na nikawa niko salama. Watahakikisha kwamba wananisaka kwa gharama zozote zile hadi wanipate, kwani ni mimi ndio ambaye nimeasisi mpango wa kumaliza Red Mambas, akasema Dr. Mark. Mzee, naye rafiki yangu anaishi Riyadh kule Saudi Arabia, ana ukaribu pia na mwana mfalme wa Saudi Arabia.
Unaweza kwenda ukajificha huko kwa muda, akasema Matayo. Saudia na Marekani ni washirika wakubwa sana. Mwanamfalme akifahamu niko katika nchi yake lazima atawajulisha Marekani, akasema Dr. Mark. Kama mnayo hofu hiyo, basi tutakutafutia hifadhi katika nchi ambayo ni hasimu na Marekani kama Iran. Afadhali Iran, akasema Dr. Mark. Nitalifanya kazi hilo ili kuwezekana siku ya kesho uondoke hapo ulipo mara moja, akasema Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwanza kwa kunifumbua macho kuhusu jambo hili ambalo naamini kabisa hata serikali ya Israeli hawalifahamu bado. Matayo, kuna jambo ambalo nataka unisikilize vizuri sana kijana wangu, alisema Dr. Mark. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Nakubaliana na kauli yako kwamba Gasana amejiunga na Red Mambas, basi lazima atawaeleza kila kitu kuhusiana na mipango yetu ya kuweza kumaliza Red Mambas. Sina hakika na maisha yangu tena, kwani hakuna mahali ambako na kuweza kukimbilia Marekani wasinifuate, kwa kuwa mimi ndiye hasa mwanzilishi wa mpango wa kuweza kumaliza Red Mambas. Kitu kimoja tu ambacho kinanipa faraja ni kwamba kitabu kile cha Red Mambas tunacho, hivyo hakikisha mapema iwezekanavyo unawamaliza Red Mambas kwa kutumia kile kitabu kama nilivyokuwa nimekueleza, alisema Dr. Mark. Mzee, dhumuni la pili lililonifanya mimi nikupigie simu ni kuhusiana na hicho kitabu, alisema Matayo. Akanyamaza kidogo, halafu akamweleza Dr. Mark kama alivyoweza kusafirisha sanduku lenye kitabu kutoka Rwanda hadi Tanzania kwa kumtumia Fabian. Ulitumia akili nyingi sana Matayo, kwani bila kufanya hivyo yawezekana hivi sasa tayari wangekuwa wameshakipata kitabu hicho na misheni yetu ingekuwa imefeli, alisema Dr. Mark. Baada ya kurejea nyumbani, sikupumzika moja kwa moja. Nilimfuata Fabian na kuchukua sanduku langu, lakini kuna kitu cha ajabu sana ambacho kimetokea. Sikulifungua sanduku mbele ya Fabian hadi nilipokuwa nimefika katika kambi yetu. Nilipofungua nilikutana na kitu cha ajabu sana. Matayo akanyamaza na kuvuta pumzi. Matayo, umekuta nini ndani ya sanduku hilo? Akauliza Dr. Maki kwa sauti yenye hofu sana. Mzee, kitabu hakimo ndani ya sanduku, badala yake nimekuta kuna. Naam, unataka kujua msikilizaji, mtaalamu alikuwa amekuta nini ndani ya sanduku hilo badala ya kitabu? Basi majibu tutayapata katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi hii. Lakini unaambiwa kwamba mission ni kwamba lazima Red Mambas waweze kuteketea, na kazi nyingine imeibuka hapa. Baada ya kukuta kitabu tunakuta vitu vingine tena. Ni kitu gani tulikikuta? Lakini kitabu lazima kipatikane. Tayari tuko na Fabian hapa mikononi mwetu. Lazima achezee mbata za kutosha mpaka tuambie hapa kitabu kipo. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, lakini pia kutoka kwa mtaalamu Patrick CK tutakuwa na simulizi ya Capture or Kill. Wakati upande wa pili kule tuko na mtaalamu wa kuitwa Fabian Babuya. Tuko na simulizi tamu kweli kweli ya Innocent Killer, muuaji asiyekuwa na hatia. Na baada ya hiyo tutakuwa na simulizi yake nyingine pendwa na kali kweli kweli iitwayo Gereza la Hazwa. Yani humo ni moto wa kuotea mbali. Nitakupa dondoo za hizo simulizi tutakapokuwa tunaendelea na simulizi hizi mbili ambazo tuko nazo kwa sasa hivi, Innocent Killer pamoja na hii Jamii ya Siri. Tuende kwa pamoja, nitakujuza mengi zaidi katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 13 ya msimu wa 3.